Rais wa Burundi Evaristi Ndayishimiye ameonya kwamba mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kusambaa na kuwa vita ya kikanda. Wanajeshi wa Burundi wamekuwa wakisaidia jeshi la Kongo kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ambao hivi karibuni waliuteka mji wa Goma na wamekuwa wakielekea kusini. Bwana Ndayishimiye alionya kwamba iwapo Rwanda itaendeleza kile alichokiita ushindi wake, vita vinaweza kusambaa hadi Burundi, jambo ambalo alisema halikubaliki. Huku mvutano ukiwa tayari umetanda kati ya Burundi na Rwanda, Umoja wa Mataifa unaonya kwamba mapigano ya moja kwa moja yanaweza kuzua marudio ya vita vya kikanda yaliyokuwa mwishoni mwa miaka ya 1990. Burundi ilikata uhusiano na Rwanda mwaka jana ikishutumu kuwa kuwahifadhi waasi walioshambulia eneo lake miaka miwili iliyopita. Vuguvugu hili linafuatia baada ya kauli ya Rais wa Burundi Evaristi Ndayishimiye ambayo aliweza kuitoa takribani siku mbili zilizopita kwa kusema kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame anatakiwa aondoke madarakani, kwani amekuwa ni mchochezi mkubwa wa mizozo ya kikanda ambayo inaendelea kwa hivi sasa, ambapo nchi ya Kongo imekuwa ni wahanga wakubwa wa kuweza kutaabika kufuatia mashambulizi ambayo yameweza kufanywa na M23 na kusababisha kuweza kuuteka mji wa Goma. Na vile vile amekuwa akishutumiwa kuweza kupeleka misaada ya kijeshi katika eneo la mashariki mwa Kongo, ambapo huko Rwanda imepakana na nchi ya Kongo, ambapo M23 wamewekeza nguvu kubwa zaidi katika maeneo hayo na kuweza kufanya mashambulizi dhidi ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa umeshutumu Rwanda kufanya jitihada zake za kuweza kuisapoti M23 na kutishia kuweza kusitisha misaada ambayo imekuwa ikitoa takribani dola milioni 1 kila mwaka. Nchi ya Uingereza, Ufaransa na nchi nyingine zimekuwa zikitoa ufadhili wake nchini Rwanda. Na katika hatua nyingine ni kwamba Rais wa Burundi Evaristi Ndayishimiye ameonya jitihada za Rwanda kuweza kusapoti mizozo hiyo ambayo imeendelea kutesa watu wengi sana katika mashariki mwa Kongo, na kusema kwamba hadi hivi sasa amejitayarisha kuweza kujilinda, kwani wakati wowote endapo kutokea machafuko basi atakuwa tayari kuweza kujilinda yeye pamoja na nchi yake. Lakini vile vile hapo juzi tu tumeona taarifa ambayo imeonekana kwamba M23 wameweza kuzuiliwa vikali Kivu Kusini na jeshi la Burundi, ambapo Burundi imeendelea kuweka usalama wa hali ya juu katika maeneo yake sasa mipakani, ikipakana na Kongo pamoja na Rwanda. Hadi sasa bado kauli ya Umoja wa Mataifa inazidi kusisitiza kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame aache tabia yake ya kuweza kuisapoti M23, ambapo kwa sasa hivi M23 imeweza kutangaza kwamba inasonga zaidi maeneo ya Kivu Kusini, lakini vile vile katika mji wa Bukavu, lakini hata kusema kwamba imemtishia Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kwamba wanaweza kuja kuichukua nchi na kuweza kumuondoa madarakani kabisa endapo hawatakubaliana katika makubaliano ambayo yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Lakini katika taarifa hii ya Rais wa Burundi, Burundi tangu miaka miwili iliyopita ilikata uhusiano wake kabisa na Rwanda, ikishutumu kwamba iliweza kuwahifadhi baadhi ya waasi ambao waliweza kushambulia eneo lake miaka miwili iliyopita. Hatua hizi zinakuja vuguvugu, zinaleta vuguvugu kubwa kabisa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu maisha ya watu yamekuwa ni ya kutaabika, wakimbizi wamekuwa ni wengi sana katika maeneo hayo, watu wanakosa maji, vyakula, vile vile hata malazi imekuwa ni shida kwa upande wa eneo hilo. Hadi sasa bado jumuiya za misaada zinaendelea kutoa chakula katika eneo la Goma, kwa sababu watu wengi sana wameweza kuyahama makazi yao na vile vile shughuli za kiuchumi zimedorora kufuatia mapigano ya M23 ya Januari 24 hadi Januari 28. Hadi sasa hakuna milipuko yoyote ambayo imeweza kutokea katika maeneo hayo, huku M23 iliweza kutoa tamko na kusema kwamba kwa sasa hivi wanahakikisha usalama zaidi unaendelea katika maeneo hayo, ambapo wanasema kwamba watu wote ambao wanaishi katika maeneo ya Goma waendelee kufanya shughuli zao za kila siku za kibiashara na hakuna mtu yoyote ambaye atawabugudhi. Lakini kama vile ikitokea kuna shida yoyote katika maeneo hayo, basi wanatakiwa kutoa taarifa haraka iwezekanavyo katika wanajeshi au waasi wa M23. Mtazamaji wa Zone Media, ungana nasi kila siku kwa taarifa zetu hapa hapa, lakini nikukumbushe tu kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, wakati ni huu sasa, naomba usubscribe, lakini ulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.